Bismillahir Rahmanir Rahim. Jana tulizungumza kuhusu Laylatul Qadr na tukataja mambo muhimu yanayohusiana na usiku huu wa Laylatul Qadr, na tukataja dua ambayo Bi Aisha alimuuliza Mtume, lau mimi nitapata usiku wa Laylatul Qadr nijue kwamba ni usiku huu, niombe kitu gani? Mtume akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Walillahi alhamdi, hii ni dua imekuwa yajulikana hivi sasa. Leo kabla sijakuja hivi ama alasri hivi, moja katika magrupu ya dawa ama tuseme magrupu ya hapa tu karibuni, ya hapa tu karibu na Syokimau, bwana mmoja ametuma karatasi kuwa hizi ndio dua za Laylatul Qadr. Jambo la kusikitisha ni kwamba ile dua ambayo Mtume amesema ni Laylatul Qadr hamna. Ile dua ambayo Mtume amesema tuseme kwenye Laylatul Qadr, huyu bwana ima hajui ama na mfano wake. Ndio mimi nikasema leo tuzungumze kuhusu jina la Mwenyezi Mungu Al-Afu, kwa sababu ukiangalia hii dua Mtume amerudia Al-Afu mara tatu, na hii dua ni maneno saba peke yake, yani maneno saba. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mtume amerudia mara tatu afu, lazima kuna sababu. Ndio mimi nikataka kujua kwa nini Mtume ametumia jina la Mwenyezi Mungu Al-Afu. Ingeweza Mtume kusema Allahumma innaka karimun, innaka halimun, innaka ghaffarun, innaka jamilun, innaka azizun. Zote ni majina Mwenyezi Mungu makubwa, ama innaka Allah. Lakini Mwenyezi Mungu Mtume ametumia innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni kwa sababu. Ndio nisema tuelimishane kidogo kuhusu jina la Mwenyezi Mungu Al-Afu. Jina hili Al-Afu Mwenyezi Mungu amelitaja kwenye Qur'ani mara tano. Moja, Sura An-Nisa, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha kana afuwan ghafura. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema in tubdu khairan au tukhfuhu au ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. Afu pamoja na qadira. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema Suratul Hajj, dhalika man aqaba mithli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah inna Allaha la'afuwun ghafur. Hii ni mifano tu ya aya ambazo zimetaja jina la Mwenyezi Mungu Al-Afu. Katika lugha neno afu inamaanisha kufuta alama ya kitu, iwe hakuna alama ima ya miguu ama ya mkono ama ya kuandika ama ya mahali pengine, hakuna kitu kabisa ilitokea mtu akafuta, ile ndio inaitwa afu. Afa. Warabu wanasema afati rihul athar, ule upepo ulikuja ukafuta alama, kawa hamna kabisa. Mfano Mtume alipokwenda kwenye hijra, ilikuwa Asma na Abdullah wanampelekea Mtume chakula mara mbili, asubuhi na jioni. Lakini Abubakar akaweka mbuzi wake wale wa nyumbani wawe wanalisha ile barabara watakayokupita Asma na Abdullah, ili wale mbuzi na kondoo na ng'ombe wafute ile miguu yao isionekane kwamba wamepita hii barabara asubuhi wakarudi. Ile ndio maana afu katika lugha ya Kiarabu. Lakini mimi vile vile maana mwisho al-afu ni kuongeza. Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka madha yunfiqun qul al-afu. Al-afu kwenye lugha ya Kiarabu ni kitu cha ziada, mtu anatoa ile cha ziada. Lakini mimi nahusika na jina la Mwenyezi Mungu al-afu, maana yake nini? Wallahi maana kubwa sana, ya laita qaumi ya'lamun. Maana ya kwanza, ndio maana tukapewa dua hii kuisema hii siku. Maana ya kwanza al-afu ni kwamba Mwenyezi Mungu siku zote na nyakati zote anamstiri mja wake na kumsamehe. Anastiri na kumsamehe. Astiri maana yake nini? Kwamba yale makosa aliyofanya hayaonekani kwamba yeye amefanya makosa yale. Na katika maneno ya hikma wanavyoni wanasema latafa Allahu bina anna al-khataya la tafuh. Mwenyezi Mungu ametuonea huruma sana kwamba yale makosa yetu hayatoi harufu.
Yale madhambi tunaofanya hayatoi harufu, la tafuh. Hebu fikiria leo kama mtu yale makosa aliyofanya yanatoa harufu, tungekimbiana, ingetaki tuonane. Lakini rehema zake Mwenyezi Mungu ametustiri, ndo afu. Anatustiri na anatusamehe wakati huo huo. Maana ya pili ya alafu, innaka afuun, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafuta madhambi yetu kwenye vitabu vyetu, hakuna kabisa hata kwenye records. Mtu siku ya Kiyama akiangalia kitabu chake aone yale madhambi yake hamna, hakuna kabisa. Sawa sawa na mtu aliyefanya makosa ofisini akaambiwa amesamehewa, alafu yule CEO ama manager ama supervisor akachukua ile karatasi akaishred kwenye shred, ile mashine ya kukata karatasi, hakuna kabisa record kwamba huyu alikosea. Ndio maana alafu hata kwenye kitabu chetu yale makosa Mwenyezi Mungu aliyafuta, rehema zake Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ibn al-Qayyim anasema wa huwa al-afuwu fa'afuhu wasi'a al-wara, yeye Mwenyezi Mungu ni al-afu, ule msamaha wake umewatosha watu wote, viumbe vyote. Laulahu, lau sihi al-afu ghara al-ardhu bisukani, hii ardhi ingemeza watu kwa makosa yao, ingekuwa anayefanya makosa ardhi inapasuka na mezo. Lakini al-afu, Mwenyezi Mungu anatusamehe leo na kesho na mwezi huu na mwaka huu na mfano wake. Maana tatu, al-afu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaadhibu waja wake wakikosea hapo kwa hapo. Anataka sisi tufanye msamaha, tuombe msamaha. Mwenyezi Mungu anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka ala dhahriha min dabba. Lau Mwenyezi Mungu angekuwa mtu akikosea anaadhibiwa, hakuna mtu angebaki kwenye ardhi. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Maana ya nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Ghafur anawasahilisha waja wake katika ibada. Ndio maana al-afu. Ndio ikawa mtu akisafiri anaweza kupunguza swala. Ikiwa maji ni baridi ama hakuna maji anaweza kufanya tayammum. Ikiwa ni mgonjwa Ramadhani anaweza kula akafunga baadaye. Na al-afu, maana ya mwisho al-afu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabadilisha yale makosa yakawa hasanat. Mimi nashangaa na ile aya kwenye Suratul Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Wewe fikiria, subhanaka rabbi, mtu amefanya sayiat, makosa jabali sayiat, lakini kwa rehema zake alafu yubaddilu sayiatihim hasanat, zile sayiati inakuwa hasanat. Sayiati ilikuwa zimuingize jahannam, lakini alafu subhanahu wa ta'ala akabadilisha sayiat ikawa hasanat, akaingizwa peponi. Rehema za Mwenyezi Mungu kwa jina lake al-Afu ndio kwa tunalisema kila siku hizi 10 za mwisho tukitafuta usiku wa Laylatul Qadr. Na dua hii ina maana kubwa, ndio Mtume akaiweka kumwambia Bi Aisha. Ni kwa sababu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua jina hili katika usiku wa Laylatul Qadr ili mtu baada ya mwezi wa Ramadhani aanze maisha mengine mapya, ajue yeye kwenye mwezi wa Ramadhani insha Allah amesamehewa makosa yake yote na amebadilishiwa ile sayiati imekuwa hasanat. Huyu hafai tena kuharibu kitabu chake, na mtu hafai tena kuchafua jina lake mbele ya Mwenyezi Mungu, awe ni mwenye kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukiangalia Qur'ani, nikimalizia, Mwenyezi Mungu ametaja al-afu na yale madhambi makubwa. Mtu amekosea madhambi makubwa, Mwenyezi Mungu ametumia neno al-afu. Mfano, Mwenyezi Mungu anasema kuhusu watu wa Musa walipoabudu ndama. Musa amekwenda kuonana na Mola wake miqatu rabbi 40 laila. Samiri akatengeneza ndama wa dhahabu, akawaambia watu wake, watu wa Musa, hadha ilahukum, huyu ndiye Mungu wenu, wa ilahu Musa, na ndiye Mungu wa Musa ndio huyu. Fanasi Musa amisahau, anamtafuta Mungu, Mungu si huyu hapa, ndama. Na watu wakaabudu ndama. Wakamwambia Mtume Harun, lan nabraha alaiha akifin hatta yarjia ilaina Musa, tutaendelea sisi kumwabudu ndama mpaka Musa arudi. Mwenyezi Mungu kwenye makosa hayo ametumia neno afu, anasema wa idh wa'adna Musa 40 layla thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun thumma afawna ankum, kisha tukawasamehe yale makosa Mwenyezi Mungu aliyafuta kabisa kwamba waliabudu ndama. Mwenyezi Mungu akasema thumma ghafarna lakum, Ama thumma ghafarnakum thumma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Wale masahaba waliokimbia kwenye vita vya Uhud wakamwacha Mtume uwanjani na masahaba kidogo, kwa sababu walikimbia. Mambo yalipokuwa mabaya, masahaba walikimbia. Yani katika akbarul kabair at-tawalli yawm az-zahf, kukimbia siku ya vita. Masahaba walikimbia, wanadamu walikosea, na Mwenyezi Mungu alifanya vile kusudi ili sisi tupate funzo. Na wale masahaba 50 waliambiwa msiondoke hapo kwenye jabali, hata mkituona sisi tumekufa msiondoke mpaka niwaletee mtu awaite. Wakakubaliana na Mtume. Walipoona watu wanachukua ghanima, vitu vya kwenye vita, na wao wakasahau amri ya Mtume, mbio wakashuka kwenda kuchukua vitu uwanjani. Mambo yakabadilika, Mtume akaumizwa, akaingia kwenye shimo, meno yake yakatolewa, damu ikamwagika, Hamza akauliwa, mambo yakakorogeka kweli kweli pale uwanjani, watu wakakimbia. Mwenyezi Mungu anasema idh talwun, nyinyi hamtaki kuangalia nyuma huku, warasuli yad'ukum fi ukhrakum, na Mtume anawaita hawataki kusikia, wakaogopa hao wakaenda zao. Mwenyezi Mungu aliteremsha aya akawagawanya masahaba makundi mawili tu, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kati yenu nyinyi masahaba kuna watu wapenda dunia, wale waliokuja uwanjani huku kutafuta vitu huku, wa minkum man yuridu al-akhirah. Hakuna kundi lingine, ni hao wawili tu. Zilipokuwa hizi zinashuka, Saad bin Abi Waqas alimwambia Saad bin Muadh kwenye sikio, Mtume akisoma hizi aya, minkum yuridu dunya minkum al-akhirah, alimwambia wallahi laqad saat akhlaquna, sisi tabia zetu ni mbaya sana, tunamwacha Mtume peke yake uwanjani na watu kidogo, sisi tunakimbia. Makosa hayo makubwa Mwenyezi Mungu ametumia alafu aliposema innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'an, wale waliokimbia siku wamekutana makundi mawili, inna mastazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu, shetani aliwadanganya kidogo. Walaqad afa anhum, afa amewasamehe, si walaqad ghafara lahum, walaqad afa anhum, Mwenyezi Mungu ameshawasamehe, kwa sababu yule anayefanya madhambi mengi anahitaji jina la Mwenyezi Mungu al-Afu. Mwenyezi Mungu anasema wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Wale waliofanya madhambi makubwa wale kwa mikono yao, kwa jasho lao na bidii yao, wayafu an kathir, sio wayaghfir, la la la, la, wayafu an kathir, anasamehe Mwenyezi Mungu sana. Hii ni dua tunafaa sasa tuwe tunaisema kila wakati. Na alafu ni sababu ya mtu kupata takwa. Hii tunapata Ramadhani, takwa. Mwenyezi Mungu asema wa in ta'fu aqrabu littaqwa, mtu akisamehe ndio yeye anapata uchaji Mungu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule atakayekusamehe afa wa aslaha na akawa mzuri, fa ajruhu ala Allah, huyu atasamehewa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu nikifanya summary ni kwamba Mwenyezi Mungu anaondoa yale madhambi na anayafuta na anakuwa radhi na mja wake na halaumiwi kabisa mtu huyo, na Mwenyezi Mungu anambadilishia sayiat ikawa hasanat. Sisi ni wakati wa kusema hii dua kila wakati, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wala haina haja kuongeza. Mtu akaweka jina Karimu, utasikia watu wanasema Allahumma innaka afuwun karimun, Mtume ama halimun. Mwenye Mtume alijua halimun iko, karimun iko. Mtume alijua karimun iko, halimun iko, lakini akamwambia Bi Aisha, Allahumma innaka afuwun bas tuhibbul afwa fa'fu anna. Mtu akiongeza yake, wallahi Allahu a'lam, huwa ameharibu yale maneno ya Mtume. Na Mtume ameshamwambia Bi Aisha, sema Allahumma innaka afuwun bas, kwa sababu ndio maana hii ndio maana ya afu. Hakuna karimun wala halimun wala tawabun wala samiun wala jina lingine. Na mwenye Mtume alijua Kiarabu kutoshinda sisi, na ajua majina haya yako. Tusiongeze kwenye dini. Dini ndugu zangu ni tauqifia. Tauqifia maana yake nini? Tunafanya alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam, ndio tauqifia. Mtu hawezi kusema raka tarawih raka mbili mbili, aseme mimi nitaswali raka tatu tatu kisha ndo nitatoa salamu sababu nina nguvu.
Mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu, ndio tauqifia. Au Ramadhani ni siku 30, mwezi mshasema mimi bwana naona nina nguvu, pengine nitakuwa mgonjwa nitafunga siku 40 mimi. Siku 30 30. Na vile vile dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Inshallah kesho tutaendelea na maudhui nyingine. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.